Mke mwema tunapozungumzia mke ambaye ni mwema, atahakikisha lazima jina la mke wake litajulikana, kwa sababu ataposimama mwanamke akienda juu, hata atafutwa jina la mwanamke, jina la mwanaume wa yule mwanamke. Kwa anavyozidi kwenda mbali, anavyozidi kwenda juu, ataitwa mke wa nani yule, mke wa nani, anatafutwa mume ni nani. Unaelewa? Sijui ni sawasawa na watoto. Leo mtoto akiwa na tabia mbaya anatafutwa wazazi, na mtoto akiwa na tabia nzuri anatafutwa wazazi.
Ndio.
So lazima kuhakikisha hichi kitu, yani kama ni mke ataenda juu, wanaume wanahitaji kutoa full support. Kuna namna hivi kuna vitu ambavyo ni vya siri vya ndani, wanaume wanakandamiza sana watoto wa kike, wakiona ana shine sana, wana kama anamficha, lakini mwanamke anapoenda mbali, kuna namna anaona anatengeneza mazingira ya kuonekana na kufika mbali. So hiyo mwanamke tunazungumzia ni ambaye anayejitambua na kujielewa, the way anavyoshine, anavyoenda kwa wakuu, anavyofanya vitu, lazima ataangalia huyu ni Mrs nani, huyu ni Mrs nani. Automatically lazima mume ajulikane kwa sababu ya mke wake. So mke wake, effort zake, mapambano yake, labda usmart wake, labda the way anavyowapia kwa watu, lazima umtafute huyu ni mke wa nani. Kwa hiyo mke wa nani, kwa sababu lazima ajulikane yule, sio huyu nani, huyu mke wa nani. Kwa sababu ukiwa single atajua ni nani, lakini hata huyu single sio single, ameolewa mume wake nani.
The Spirit.